Lakini jambo kubwa ambalo tunahitaji mtufikishie kwa Watanzania limeibuliwa juzi na hoja tatu. Maudhui ni maandamano, lakini hoja zikawa tatu katika yale maudhui. La kwanza, miswada iondolewe bungeni yote. La pili, ugumu wa maisha, hali ni ngumu sana. La tatu, kupuuzwa maoni ya wadau. Sasa hoja hizi ndio zimewapelekea viongozi wa wenzetu wa chama cha kisiasa kuitisha maandamano ya amani kushinikiza hivi vitu tatu. Sasa kwa akili ya kawaida, maandamano ya amani hayashinikizi jambo. Maandamano ya amani ni kama juzi Zanzibar tulivyokuwepo kule kwenye sherehe ya Mapinduzi, tuliandamana kwa ajili ya kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo yale maandamano hayakuwa na shinikizo lolote, yale ndiyo maandamano ya amani katika logic ya maandamano. Unapoitisha maandamano ambayo yana hoja ya kushinikiza jambo, haya hayawezi yakawa maandamano ya amani. Kwa hiyo hili, ndugu waandishi na Watanzania, tunahitaji kwanza ieleweke. Kwa hiyo maandamano ambayo yanaandaliwa ndani yake yana agenda ya siri. Ndipo walipoibua hoja za viongozi wa vyama 13 kuja kuwatahadharisha Watanzania. Lakini ndani ya hoja tatu kuna hali ngumu ya maisha. Mimi nikubaliane na hii hoja. Maisha ni magumu mtaani. Ndiyo ifike wakati kama kiongozi, kupitia nafasi yako utafute mbinu mbadala ya kuweza kusababisha Watanzania ambao unawaambia maisha yao ni magumu waweze kuimarisha maisha yao kupitia nafasi yako wewe kiongozi. Mfano mdogo tu, sasa hivi upande wa kaskazini mvua zinanyesha sana. Kiongozi ambaye anapenda watu wake waondokane na njaa angewashauri watumie mvua vizuri zinazoendelea kunyesha kwa ajili ya kupanda mazao. Ndani ya miezi mitatu tu wananchi hao wangevuna vyakula vya mazao ya chakula na mazao ya biashara. Hoja yangu ni nini? Ungetumia nafasi yako kama kiongozi kuwaondoa katika hali ngumu wa Tanzania katika maisha ambayo wewe kiongozi umekiri ni maisha magumu. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kwa Watanzania kuwaomba, kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha ni kipindi muhimu Watanzania wajielekeze kwenye kilimo kutumia mvua zinazoendelea, ili miezi mitatu ijayo, siku 90 tu, wanavuna mazao na wanapata fedha kupitia mazao ya chakula na mazao ya biashara. Tunadhani kiongozi wa kisiasa ukifanya mambo haya kwa weledi utawasaidia Watanzania kuondokana na ugumu wa hali ya maisha, kwa sababu bado anayetawala ni CCM. Hatujamuondoa madarakani. Watanzania wanadhiki. Hugo Chavez alipokuwa jeshini kule, wenzetu Venezuela waliruhusiwa kufanya siasa. Akifanya shughuli za kikazi katika nchi ya Venezuela, aliwashauri watu wa Venezuela walime mazao mawili, ndizi na miwa. Wananchi wakamsikia kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa kijeshi, kwa hiyo wakamsikiliza. Wananchi wa Venezuela wakalima mazao hayo ya biashara. Siku anagombea urais, watu wa Venezuela wana fedha kwa sababu walishauriwa na kiongozi waweze kulima mazao ya biashara, wakapata fedha. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ndogo kujinadi kwa wananchi kwamba nipeni kura niwe rais. Kwa sababu gani? Mimi nimewasaidia mawazo, mmelima mazao ya biashara, mmepata fedha. Hugo Chavez akawa rais wa Venezuela kwa ulaini, kutoka jeshini mpaka kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo nadhani siasa hizi za kizamani za kuminyana, za kufanya maandamano zimepitwa na wakati. Haya ndiyo maudhui ya mkutano wetu wa vyama 13 vya siasa kuelezea Watanzania hali inayowakabili. Lakini jambo lingine ni kupuuzwa kwa maoni ya wadau mbalimbali wa kisiasa na bunge na serikali. Sisi tunasema sio kweli, na hili naomba mkalieleze kwa Watanzania. Wakati tunatoa maoni sehemu mbalimbali, wenzetu hawa walisusa michakato yote ya siasa katika nchi hii. Hili naomba viongozi na Watanzania walielewe. Siku zote tunatoa maoni na maoni yanatolewa sehemu mbalimbali. TCD hawaendi, Baraza la Vyama vya Siasa hawaendi. Wao walikuwa na kazi moja tu ya kukutana na CCM kwa vikao vya siri vikiitwa maridhiano. Wala hawajawahi kutueleza hata siku moja kile walichokuwa wanazungumza katika maridhiano. Yalipokwama maridhiano, hicho walichoahidiana sisi hatukijui. CCM hawajawahi kutueleza, Chadema hawajawahi kutueleza. Walivyokwama sasa, nataka nikupeni siri. Baraza la Vyama vya Siasa la juzi Chadema walikuja, waliwakilishwa na naibu katibu mkuu Benson Kigaila na naibu katibu na makamu mwenyekiti wa Zanzibar na mwenyekiti wa wazee kutoka Zanzibar na naibu katibu mkuu kutoka Zanzibar Salum Mwalimu. Walikuja kwa mara ya kwanza baada ya dili lao la maridhiano kati yao na CCM kukwama. Lakini kwa mara ya kwanza wamekuja kwenye kamati. Mimi nilikuwa Dodoma siku zote tano. Kule waliwasilishwa na mwenyekiti wa wakina mama taifa, tulikuwa naye kwa wiki nzima. Waliwakilishwa na mwenyekiti wa vijana taifa, lakini walikuwa na vijana wadogo wadogo kwenye zile wings zao zaidi ya 10. Lakini mwisho alikuja katibu mkuu na ametukuta kule na ametoa maoni. Isipokuwa kilichotokea Dodoma, alikuja na vitu ambavyo haviko katika utaratibu wa upokeaji wa maoni. Kamati ya Bunge na Sheria na Utawala Bora ina taratibu zake za namna ya kupokea maoni, na taratibu hizo Mnyika alipokuwa mbunge, Mbowe alipokuwa mbunge, Lissu alipokuwa mbunge, ndiyo kamati zilizokuwa zinatumika kupokea maoni ya mabadiliko ya sheria. Ukienda nje ya miswada iliyowasilishwa, mwenyekiti wa kamati anakuzuia kuendelea na maoni, kwa sababu sio maswala mahususi ambayo yanapokewa katika kamati. Ndio wakatoka mbio sasa wakasema maoni ya wadau yamepuuzwa. Maoni ya wadau hayajapuuzwa. Maoni yalikuwa yafuatayo. Sisi ambao tumetoa maoni, tumeenda kutoa maoni kikosi kazi, vimetoa maoni vyama 17 kati ya vyama 19. Na Chadema ndio hawakutoa maoni kwenye kikosi kazi, na NCCR Mageuzi ndio hawakutoa maoni ya kikosi kazi. Vyama viwili tu. Lakini viongozi wa dini, taasisi zote unazozijua nchi hii, watu maarufu walitoa maoni yao kwenye kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais. Lakini tulipoitisha baraza la vyama vya siasa, tuliitisha taasisi zote unazozifahamu wao, lakini na wenyewe wakawemo. Mapendekezo tuliyotoa kwenye baraza la vyama vya siasa, mapendekezo yaliyotolewa TCD, mapendekezo yaliyotolewa kwenye kikosi kazi ni mambo yafuatayo, na naomba myasikilize. Mswada wa mabadiliko ya sheria usipelekwe kwa njia ya dharura ili mkatupiga piga, upelekwe katika njia za utaratibu ili wananchi na wadau wapate fursa ya kuweza kujadili kwenye mapungufu ya mswada. Mfano sisi vyama vya siasa, mkiona tunapenda hii sheria, huu mswada upite, serikali imepeleka maboresho ya sheria ya uchaguzi, serikali imepeleka mswada wa muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali imepeleka mswada bungeni wa sheria ya vyama vya siasa. Faida yetu kama vyama ni nini, ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari? Katika hoja ya mabadiliko ya sheria, swala la ruzuku halikuwemo, lakini kikosi kazi walipendekeza. Kwenye mchango wetu kama vyama vya siasa, tukaiomba kamati ione umuhimu wa kuingiza swala la ruzuku ili vyama vya siasa viweze kujiendesha. Na kwa kweli nataka niwahakikishie, kamati imevutiwa sana na hoja yetu ya namna ambavyo tuna ugumu wa kuendesha vyama bila fedha. Kwa hiyo kamati imeulizwa maswali aina ya utaratibu, tumeeleza, lakini mwisho tukawaambia swala la ruzuku ni swala la kisheria ya kikatiba. Kanuni zilizotungwa za utoaji wa ruzuku zimekwenda kuivuruga hii sheria kwa sababu ni swala la kikatiba. Ondoeni sheria ambayo inatunyima ruzuku ili tupate ruzuku vyama vyote. Kamati tulivyogusa masuala ya kisheria, na yenyewe ni kamati ya sheria na utawala bora, wakaona hoja yetu ina mashiko. Ndiyo maana sisi vyama vya siasa 13 tunaiomba serikali isitishike na kamaandamano kachama kamoja kwa ajili ya faida ya wengi. Hii ndiyo sababu mnaweza mkatoka hapa mkajiuliza, kwa nini wale wanapinga maandamano? Maandamano ni ajali. Amezungumza au tulipokuwa kafu, mimi nilikuwa mratibu mwaka 2001. Kabla ya maandamano tarehe 25 wamekufa watu 7 pale Zanzibar. Tena tulisema ya amani, na madai yetu yalikuwa matatu: uchaguzi Zanzibar urejewe, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Serikali ikasema hapana. Sisi tukasema ngangali, wao wakasema ngunguli. Kilichotokea wote mmekiona. Ndio maana sasa tunawahi kuja kuwaomba Watanzania wasiende huko. Hii ndio sababu. Maana wao wamesema tarehe 24, si ndio? Sasa sisi kabla tarehe 24 tunaongea na Watanzania, msiende huko. Halafu waje watueleze kabla ya maandamano, yale maridhiano yenu mliokuwa mnafanya siri yameishia wapi? Si ndio hoja hii? Hii si ndio hoja? Wenzetu mlikuwa na vikao na dola, Kinana yumo, Wasira yumo, katibu mkuu wa CCM, wakati mwingine na rais yumo. Vikao vikubwa kama hivyo, afu kirahisi rahisi tu mtu kaushie. Hatukubali. Njoni mtueleze mazungumzo yenu na serikali na CCM mlioyaita maridhiano yameishia wapi? Yamekwama wapi?